Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV. Ni matumaini yangu mzima kiafya, na nikwambie karibu sana katika kipindi hiki maalum. Kama ilivyo ada na kawaida, tunajaribu kualika wageni wetu mbalimbali kwa ajili ya kutupa taaluma kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini siku ya leo tupo na mgeni wetu ambaye ni Ali Khalid Abdalla. Yeye ni mdau, lakini anaweza kusema pia ni afisa kazi. Kwa hiyo tupo naye hapa studioni petu JAI Online TV kwa ajili ya kukuletea maana ya mkataba, lakini pia tutauangalia siku ya leo mkataba, na kama wewe ni mfanyakazi ama ni mwajiriwa, basi utakwenda kuelewa kuhusiana na swala zima la mkataba. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nura Salum pamoja na Khairat Nasoro. Nikualike tu wote, lakini kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ali Khalid Abdalla, ni mdau wa masuala ya kikazi, natoka kwenye taasisi ya Paralegal ambayo inajishughulisha na masuala ya kijamii na kiraia zaidi. Asante sana.
Na kama ulivyomsikia anatokea katika taasisi ya Paralegal bila shaka. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mkataba. Wengi wamekuwa ni waajiri lakini wengine ni waajiriwa, lakini hawaelewi kuhusiana na hichi kipengele cha mkataba. Hivyo basi tuanzie na hapa, nini maana hasa ya mkataba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Maana mkataba ni kwamba ni makubaliano ya pande mbili ambazo zinajenga mahusiano bora katika kutoa service na kupata income. Maana yake ni kwamba mkataba ni makubaliano ya pande mbili kisheria ambayo yanakuwa na sehemu tatu muhimu ambazo ni ofa, kukubalika na kufahamika. Kwa hiyo kukubalika na kufahamika kunatengeneza makubaliano kwa pande zote mbili. Na maana utakapofahamu mkataba tayari umekubali mkataba. Utakapokubali ofa tayari umekubali mkataba. Utakapokubali kusaini tayari mkataba umesainika. Kwa hiyo kwa ujumla kisheria na kwa mujibu wa sheria zetu za kazi, hasa sheria ya ajira namba 11 ya mwaka 2011 2005 ambayo kwenye kifungu namba 43 44 kimeelezea kwa uhalisia kabisa maana ya mkataba ambayo ni makubaliano ya pande mbili ambazo zote zimeridhia kwa hiari yake, na makubaliano yote yameridhia na pande zote mbili, na alafu unasainiwa, tunajulisha huo ni mkataba. Kwa hiyo ndio maana halisi ya mkataba.
Na mara baada ya kuangalia nini maana ya mkataba, sasa tuende tukaangalie moja kwa moja kuhusiana na aina za mikataba. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine ziko aina nyingi, lakini sisi hatujui, tunaweza kuona tu labda iko aina moja. Kwako mtaalamu.
Asante sana. Kwa ujumla mkataba imegawanyika katika vipengele muhimu vitano, lakini wengine na wataalamu wengine wanasema ni vinne. Lakini nikianza cha kwanza ni mkataba wa maongezi. Huu ni mkataba ambao mara nyingi sana tunaujumlisha ni mkataba makubaliano ya maongezi ambao unafungwa au unasainiwa baina ya mwajiri na mwajiriwa. Na mkataba huu unakuwa una pande zote mbili zinakuwa zimekubaliana kimaongezi, sio kimaandishi. Wanakubaliana, watafanyishana kazi. Baada ya muda mfupi, baada ya miezi mitatu, ukiona labda mfanyakazi wako amekuridhisha na ile outcome income ambayo anakuja nayo, basi unawezekana ukampa mkataba wa maandishi. Kabla sijaendelea mbele, nimesahau kitu, ni itabidi nikumbushe kabisa, kwa sababu kuna aina kuu za mikataba ni miwili, ambayo kuwa ni contract of service na contract for service. Maana yake ni kwamba contract of service ni mkataba ambao huduma kwa mteja. Maana yake ni contract of service, mimi naenda kufanya kazi lakini zana zote napewa na mwajiri wangu. Ni sawa sana kusema labda mtumishi wa umma. Lakini pili, contract for service ina maana kwamba ni mkataba ambao ni unapewa, mnakubaliana baina ya government au independent. Maana yake ni kwamba inawezekana nikawa ni mkataba baina ya kampuni fulani na serikali, taasisi fulani na taasisi fulani. Ina maana kwamba wewe anakupa, mnasainishana mkataba tu, lakini tools au zile dhana za kutumia unakuwa unazo mwenyewe. Ina maana unajitegemea katika hali moja kwenda hali nyingine. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hii ni aina mbili za mikataba ambao huo ni contract for service na contract of service. Ina maana kuna mmoja anategemea vifaa kutoka kwa mwajiri wake, kuna mmoja anategemea yeye, anajitegemea mwenyewe, anakuwa dependent contract, tunasema hivyo. Kwa mfano halisia contract for service ni kwa mfano wakandarasi Unavyoona. Lakini pili, watu wa barabara hawa wanajenga barabara hili tunaendelea ni contract of service, lakini zile contract of service ni zile, kwa mfano mwajiriwa wa taasisi fulani, mwajiriwa wa utumishi wa umma, wote tunasema ni contract of service. Contract for service inahusika masuala ya contract na watu wengine. Lakini nikiendelea katika aina nyingine za mikataba, kuna mkataba wa daily, tunasema ni mkataba permanent contract, ni mkataba wa kudumu. Huo ni aina ya mkataba ambao mara nyingi sana inakuwa kwamba mwajiriwa anasainishwa mkataba ambao kuanzia kipindi anachoajiriwa mpaka anafikia hatua ya kuretire. Ina maana kwamba mkataba huu una vipengele viwili vikuu ambavyo ni sehemu ya kuretire ambayo mara nyingi sana tunazoea ni miaka 55 au miaka 60. Kwa hiyo miaka 55 ni kustaafu kwa hiari, lakini pili miaka 60 ni kustaafu kwa lazima. Ina maana huwezi tena kuendelea kutoa huduma kwa umma. Kwa hiyo huu ndo mkataba wa permanent contract, na mkataba huu unakuwa na vipindi cha maangalizi. Kipindi chake inakuwa ni miezi 6. Baada ya miezi 6 unaruhusiwa mwajiri wako kama kajiridhisha, karizika na utendaji wako, karizika na performance yako, basi unaendelea na mkataba wa aina hiyo. Lakini mkataba mwingine ni tunasema temporary contract. Ina maana ni mkataba wa muda maalum. Mkataba huu umeelezewa katika hali kuu moja, ambayo ni ya kwanza ni katika namna gani ya kutoa service ambayo utasainishwa kwa muda wa miaka 3 au miezi 6. Mkataba huu wa tunasema temporary contract, mkataba wa muda maalum upo aina mbili, miezi 6 au miaka 3. Baada ya muda huo unaruhusiwa kufanya tunasema expire date, inakuwa una expire, au kama mwajiri wako atapendekeza ku renew hakuna shida, lakini mkataba ni huo. Lakini mkataba huu unakuwa na kipindi cha maangalizi. Kipindi chake cha maangalizi inakuwa ni miezi 3. Kwa hiyo tunasema permanent contract, mkataba wa kudumu, kipindi chake cha maangalizi inakuwa ni miezi 6, lakini mkataba wa muda maalum kipindi chake cha maangalizi inakuwa ni miezi 3. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya ile miezi 3 kupita, kama mwajiri wako karizika na ile jambo, utendaji wako, performance vizuri, una utendaji wa hali ya juu, basi anaruhusiwa kusainisha mkataba. Lakini nikija maeneo nyingine ya mkataba, ni mkataba wa tunasema ni part time contract, ambao huu tunasema ni inategemea na kazi husika. Kwa hiyo unafanya kazi fulani kwa muda fulani, ukimaliza kazi anakulipa cha kwako, mnaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo inakuwa ni part time, tunasema inawezekana kama masaa 3, masaa 4, unashauriwa hivyo. Lakini mkataba mwingine daily pay contract, ambao huu ni mkataba ambao mara nyingi sana inakuwa unategemeana na kazi, kwa sababu inawezekana na kulipa, lakini inawezekana kafikia siku 3, siku 4 au mwezi mmoja baada ile kazi kumalizika, expiry date kushatimia kazi yako, basi itakuwa mkataba umevunjika. Kwa hiyo mkataba huu unategemea na makubaliano mlioingiana na mwajiri wako, ambayo atakufanyisha kazi, atakutumisha kwa ajili ya kupata kitu na yeye upate kitu. Kwa hiyo baada ya kufanya outcome na income ikishaingia pale, kwa sababu kunakuwa na output na input inayopatikana katika mazingira hayo. Kwa hiyo ikipatikana katika mazingira hayo, tayari mwajiri amejiridhisha katika mazingira hayo, basi mkataba unaruhusiwa kuvunjika. Lakini asilimia kubwa sheria zetu za kazi zimeshauri au labda zimehamasisha zaidi kwenye namna gani ya kusainisha mikataba au kuzingatia mikataba aina mbili, ambayo mikataba hii tunasema ni permanent contract na temporary contract, kwa sababu unapofanya kazi katika mazingira hayo unajua namna gani ya kutengeneza ile tunasema ni experience, ni work experience ambayo unaipata katika majukumu yako. Lakini pili, unatengeneza ile tunasema unatengeneza ile career yako. Maana yake ni kwamba utakapomaliza kwa mfano mkataba wa muda maalumu, utakapomaliza muda wako wa kazi, mwajiri wako ana lazima, sio hiari, ni lazima atoe cheti cha service ambazo kwa labda umehudumu katika muda wako wa kazi. Kwa hiyo mikataba hii miwili ndio serikali imependekeza, na kwa mujibu wa sheria zetu za kazi imehamasisha hivyo kwamba ndio mikataba muhimu sana katika kuitetea na katika kuipendekeza, kwa sababu inakulinda na inakutetea haki zako. Kwa sababu ukiingia kwenye hii mikataba midogo midogo ambayo ni part time, temporary na oral, zinakuwa na changamoto zake, kwa sababu ni changamoto nyingi. Ikitokezea labda kuna mambo hujafanyiwa na kuna mambo ambayo labda hujapata haki zako, basi inakuwa inachukua muda kupata usuluhishi au utetezi ambao utakulinda wewe, kwa sababu ni temporary, ni part time. Kwa Kwa hiyo utajuaje kama mwajiri wako kakulipa au mwajiri wako hajakulipa? Kuja na malalamiko yako inapata changamoto ambayo unakuwa ni ngumu sana kusolvika, kwa sababu huna maandishi, huna chochote kitakachokulinda kwamba mimi nilikuwa na mkataba na mtu fulani, nilikuwa na jambo fulani, nilikuwa nafanya kazi kama mtumishi wake, lakini bahati mbaya alishindwa kutimiza wajibu wake kwa sababu hajanilipa, hajani kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini ukiingia kwenye mikataba hii ya kudumu na muda maalumu, basi kuna kila sababu ambayo itakulinda kupata haki zako na kupata kila stahiki yako ambayo inakuwa ni wajibu. Lakini si hivyo tu, hata pande zote mbili zinatakiwa zitimize wajibu wake. Kati ya pande ya mwajiri na mwajiriwa, kila mmoja ana wajibu wake na haki zake, lakini kati ya pande wa mwingine wa mwajiri na ikiwa vile vile ana wajibu kwa kutimiliza wajibu kwa mwajiri wake, kwa sababu sio kila mmoja yani kawaida kila mmoja ana wajibu kwa mwenzake. Kwa hiyo ni hiyo hizo ndo aina za mikataba ambazo zimeelezewa kisheria kwa mujibu wa sheria yetu ya kazi.
Naam, kwa mujibu wa sheria yetu za kazi, bila shaka mtaalamu amezielezea aina kadhaa hapo za mikataba, na sasa tuangalie vipengele ambavyo vinajenga huo mkataba wenyewe.
Asante sana. Ni vipengele vipo vingi kwa sababu kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zinatujenga na zinatuelezea, zinatuongoza katika namna gani ya kusimamia hizo mikataba, namna gani ya kusainisha mikataba, kwa sababu mkataba kama mkataba huwezi kusaini kama kuna baadhi ya mambo kama hayapo. Ni nafikiri mambo yenyewe yanafika mpaka 13. Nikianza la kwanza ni jina la mwajiriwa. Maana yake ni kwamba tunasema kwa jumla ni component of contract of service, kwa sababu tukisema component of contract of service kuna baadhi ya mambo ambayo huwa zinapatikana, lakini component of contract for service hiyo ni out, ni kinyume ya hapa, kwa sababu hii inaongelea masuala ya mkataba ya component of service, sio component for service. Na kusudia kusema component of service ni kama hizi zifuatazo, au vigezo au vitu ambavyo vinajenga mkataba na vinakamilisha mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa. Cha kwanza ni jina la mhusika mwenyewe. Yaani unakuja kuajiriwa upatikane jina lako halisia, taarifa zako, yani jina lako ni nani, bi fulani bi fulani. Mimi Ali Halid Abdalla ndio mwajiriwa. Lakini pili, mwajiri wangu labda government, au labda mwajiri wangu ni taasisi fulani bi fulani inahusika na jambo fulani, si ndio? Kwa hiyo baada ya hapo ndio kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, masaa ya kazi. Maana yake ni kwamba lazima kila mkataba uwe na masaa ya kazi. Mkataba wote hauwezi ukawa na hauwezi ukakosa masaa ya kazi, kwa sababu ili ukamilike mkataba lazima uonyeshe masaa ya kazi. Masaa yako ya kazi ni masaa 9 au masaa 8. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe binafsi mtakavyokubaliana na mwajiri wako, lakini kisheria alivyoelezwa masaa ya kazi ni masaa 9 au masaa 8. Lakini jambo la tatu ni posho. Tunasema hapa ni mshahara au wage au salary, tunasema kwa kimombo wenyewe wanasema. Kwa hiyo tukiamaanisha kwamba wage au salary hii ni makubaliano baina ya pande mbili, mwajiriwa na mwajiri. Inawezekana mimi nikaingia kwenye mkataba na salary yangu ni kiasi fulani, lakini kwenye salary yangu ambapo tunasema ni minimum wage, si ndio? Kiwango ambacho labda kimewekwa halisia ni kiwango fulani, kwa sababu hata taasisi zetu sasa hivi zimeruhusiwa, na kile kiwango cha mshahara tulichokizoea zamani kimebadilishwa kulingana na kanuni ambazo labda zimekuja na sheria ambazo zimekuja sasa hivi. Kwa hiyo kwenye hili suala la malipo lipo katika mazingira hayo. Lakini pili, kwenye hili suala la malipo kuna posho la kikazi, posho la makazi, posho la nini, zote hizo zikiwepo, kama mwajiri atakubaliana na wewe kujiongoza katika mazingira hayo. Kwa hiyo kujiongeza ni anakusainisha mkataba, lakini kuna mshahara, lakini pili kuna zile tunasema ni posho zile nyinginezo, la nyumba, la makazi, usafiri, kama atakusainisha basi haina shida, lakini sio lazima. Lakini ikipendekezwa kama mazingira magumu unahitaji kupewa, basi kuna haja ya kupewa hilo jambo. Lakini kama itakuwa hakuna haja ya kupewa hilo jambo, basi hakuna ulazima kwamba ulalamike kila sehemu kwamba bwana mimi kitu changu, sababu ni interest. Lakini tunasema right ni kile malipo moja kwa moja ya mshahara wako, lakini interest ni zile posho nyingine nyinginezo, kwa sababu kama atapendekezwa haina hakuse. Sheria inalazimu hivyo, lakini haijamforce kwamba lazima posho nyingine ziwekwe. Hapana, ni makubaliano tu, yeye mwenyewe kapendekeza, bwana, kulingana na utendaji wako nimekubali, basi anakuendelea na majukumu hayo. Lakini jambo la lingine ni suala la pahala pa kazi. Lazima hapa mkataba uonyeshe Pahala gani unaenda kuajiriwa, kwa sababu kulingana na mazingira yako wewe labda mwajiriwa labda eneo fulani, labda bandarini, si ndio? Inatakiwa uonyeshe kama unakuja kufanyia kazi sehemu fulani. Lakini pili, unatokea sehemu fulani, si ndio? Hizo ni taarifa zako. Unaenda kuajiriwa, lakini lazima itoe tathmini kwamba wewe unatokea wapi na yeye taasisi yako inapatikana sehemu fulani, unaenda kuajiriwa sehemu fulani. Lakini jambo jingine ni suala la nini, kazi unaenda kufanya, sababu kila kazi inategemeana na mazingira. Kwa hiyo wewe umeajiriwa kama driver, kazi yako ni kuendesha. Wewe umeajiriwa kama ni editor, kazi yako ni mhariri. Lakini pili, umeajiriwa kama ni tunasema ni ICT officer, kazi yako ni unashughulika na masuala ya kompyuta. Kwa hiyo ukitaka kubadilishiwa kitengo katika mazingira hayo, lazima mwajiri wako lazima aje tena mfanye bargain au social dialogue, tunasema makubaliano, majadiliano pamoja. Kwa hiyo kama kuna chama cha wafanyakazi kinaruhusiwa kuja kushiriki katika hilo makubaliano. Kwa hiyo mnakuja kufanya majadiliano, bwana nakubadilisha position, itabidi badala ya driver na kupeleka kwenye swala la tunasema IT. Kwa hiyo itabidi huku nikupeleke kwa makubaliano mimi na wewe, tunaanza tena safari nyingine. Kwa hiyo akitaka kubadilisha position lazima aje tena kwenye meza mjadiliane kwa mara nyingine. Unanibadilisha kwa maana gani? Kwa lengo gani? Au kwa sababu hamna mtu? Sawa, hamna shida, anaruhusiwa, lakini sheria inamruhusu afanye hivyo. Lakini kama hajakubali, hajakutaarifu, basi nakuwa sheria inamkosoa kwa sababu hajatimiza wajibu wako, hajatimiza wajibu wake kwako yeye. Lakini jambo jingine ni masuala ya likizo. Nakusudia hapa likizo, zipo likizo nyingi, kwa sababu tukija kwenye swala la likizo nikiongelea hapa tutafika mpaka jioni. Swala la likizo limejulishwa kisheria na hili lipo kisheria kwa mujibu wa sheria zetu, imeruhusiwa. Na zipo likizo za namna nyingi, lakini nikianza likizo zaidi hizi ambazo kwa labda zina ulazima ni likizo ya mwaka ambapo kwa tunasema ni siku 28, lakini inategemea na mwajiri wako, sababu inawezekana wewe mwenyewe binafsi ulimiss katika attendance ya kazi, siku za kazi, basi mwajiri wako ana wajibu wa kupunguza zile kwenye siku zako za likizo. Lakini kama itakuwa kufanyisha kazi overtime na zile overtime zako hajazilipa, zile siku zako nyingine hajazifidia, basi anaruhusiwa kuongezea japo likizo japo siku mbili tatu, lakini kwa mujibu wa sheria ni siku 28. Kwa hiyo kuna likizo nyingine, kwa mfano sick leave, zile temporary leave, maternity leave na nyinginezo. Kwa hiyo hizo likizo. Lakini jambo jingine ni tunasema ni ionyeshe kile probation period, kipindi cha maangalizi. Yaani kipindi hichi kina mjumuisho, kinaonyesha namna gani wewe unaweza ukafanya kazi katika mazingira ya hali fulani. Kwa hiyo ikifika kipindi fulani muda wako wa maangalizi umeisha, kwa sababu kama nilivyosema awali hapo kuna mkataba wa kudumu ambazo ni kipindi hiki cha maangalizi inakuwa ni miezi 6. Ikipita hapo mwajiri wako anaruhusiwa kukupa kila kitu kinachohitajika. Lakini pili, mkataba wa muda maalumu ni kipindi cha miezi 3. Kwa hiyo ikimaliza miezi 3 naruhusiwa hivyo. Lakini mkataba wa tunasema mkataba wa oro, ule mkataba wa maongezi, hichi ni kipindi cha miezi 3 pia vile vile. Kwa hiyo akishamaliza miezi 3 kama hajakusainisha mkataba, unaruhusiwa kudai mkataba, kwa sababu sheria tayari inakulazimu kwamba tayari umepita katika kipindi cha maangalizi, na kama karidhika na wewe basi anaruhusiwa kufanya kazi na yeye pamoja. Kwa hiyo hapo baada ya hapo unaruhusiwa kusainisha mkataba mwingine. Kwa hiyo lakini jambo jingine uonyeshe ile sheria ya kazi, sheria ambayo labda imeondoa mkataba, kwa sababu ili ikubalike, sheria fulani imetumika katika kuunda mkataba huu, katika kutengeneza mkataba huu. Je, ni sheria gani? Kwa sababu sheria za hapa Zanzibar, Tanzania tuna sheria nyingi. Kuna sheria ya kazi ya Zanzibar, kuna sheria ya kazi, sheria ya ajira Tanzania bara. Kwa hiyo hapa sisi Wazanzibari tunatumia sheria ya kazi ya Zanzibar. Na kwa sababu tukisema Labor Matter Union tunasema sheria gani? Masuala ya kazi ni masuala ya muungano? Hapana, unakuja kutofautisha katika mfano kama hivyo, kwa sababu kule na sheria zao, sisi tuna sheria zetu. Kwa hiyo tunapounda mkataba au tunapotengeneza mkataba lazima uzingatie sheria za kazi ya Zanzibar au sheria ya ajira ya Zanzibar ambayo ni sheria namba 11 2005, sheria namba 5. Kwa hiyo hii sheria lazima ionyeshe itumike hivyo. Kwa hiyo huu mkataba lazima uonyeshe vipengele hivyo na vipengele vinginevyo. Kwa hiyo kwa ufupi hivyo ndio vipengele vyetu vinavyojenga issue za mkataba. Kwa hiyo ili mkataba ukamilike Lazima mazingira hayo upitie, na katika hali moja kwenda hali nyingine lazima ukusanye hivyo vitu. Ikikosekana hivyo vitu, basi itakuwa mkataba wetu umefeli, kwa sababu hauna maridhiano, hauna makubaliano. Lakini jambo la mwisho kabisa kwenye mkataba ni suala la saini, ambazo saini hizi zinakuwa pande mbili, baina ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu lakini tatu kwenye hili saini hizi, kwa sababu saini zipo tatu, mwajiri, mwajiriwa, lakini ya mwisho kabisa ni afisa kazi kwa Zanzibar, kwa sababu kila pande lazima ikubali na iridhie, itie saini. Kwa mfano pande ya kwa mwajiriwa lazima iweke saini, pande wa mwajiri lazima iweke saini, lakini pande ya afisa kazi lazima naye iwe saini kwamba yeye ni shuhuda, kwa sababu ni shuhuda na ni mashuhuda kwamba amethibitisha huu kwamba mtu fulani karidhia, nimesainisha kwa hiari yangu na nimeridhia kusainishwa kwake kwa sababu ya kiwango fulani. Lakini nimesahau kitu hapo kwenye ile issue ya tunasema kionyeshe kile kipindi cha kipindi ambacho labda anaruhusiwa kujiunga na chama cha wafanyakazi. Yaani inaonyesha kwamba ikija ile vile vyama vya wafanyakazi isiwe kwamba ni gumzo, kwa sababu baadhi ya taasisi zinashindwa kufahamu kwamba vyama vya wafanyakazi vipo kisheria, na kwa mujibu wa sheria ya mahusiano kazini imeorodhesha kabisa kisheria kabisa, ni nasema ni fundamental right, si ndio? Kwamba fundamental right zipo aina tatu, zipo tatu. Kuna formation of trade union, kuna member of trade union, lakini tatu ni tunasema ni combination of federation, nasikana kama hivyo. Kwa hiyo hapa tunasema ni lazima, yani ni sheria, sio kwamba ni hiari inatoje, tunasema ni jambo ambalo labda limezushwa tu. Hapana, ni jambo ambalo lipo kisheria na hiari ya mtu, kwa sababu inawezekana kajiunga sijiunge, yote anaruhusiwa, lakini kama mwenyewe kapendekeza kujiunga, basi mkataba unamruhusu na sheria inamruhusu. Kwa hiyo isije ikawa mtu anakwenda kujiunga na chama cha wafanyakazi, mwajiri akaona labda ni jambo geni, ni jambo ambalo labda haliwezekani, kwa sababu yeye kwake geni halijui. Inawezekana wewe hulijui, lakini wenzako wanalijua na sheria imeridhisha. Kwa sababu ndio maana nasema kila siku kwamba sheria ni muhimu kuijua, kwa sababu kuna baadhi ya mambo huwezi kuyajua yote. Lakini pili, hayo utakayoyajua lazima upate muda ya kuyapitia mara kwa mara, kwa sababu sheria ni kubwa na sheria zipo nyingi. Kwa hiyo zinapokuja lazima uzipitie, na atakapokuja lile jambo, tafuta mwanasheria wako au mtu ambaye labda anajua sheria akakuelekeza lile jambo, na unaruhusiwa katika mazingira hayo. Na sio kwamba sheria ni adui kwa mwajiri wala mwajiriwa, hapana. Sheria ni mtetezi wa pande zote mbili. Ukifanya kosa wewe mwajiri anakuadhibu, na wewe mwajiriwa na vile vile ukifanya kosa naye inakuadhibu. Kwa hiyo ipo hivyo katika hivyo vipengele vya mikataba imejulishwa katika mazingira hayo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.